Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni TV yako online inayokuletea habari mbalimbali kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Inaleta vile habari za kanda hata habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Januari 5 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Katika yale tuliyokuandalia leo, tutakuletea kwanza kidokezo. Kidokezo tu ni kwamba maeneo ya Masisi, wilaya ya Masisi, maskani ya wilaya ya Masisi, Masisi kwenyewe kuliweza kuanguka mikononi mwa wapiganaji wa RDF, jeshi la Rwanda na washirika wao ambao ni M23. Kulikoni? Jeshi la Rwanda RDF wanaojifanya kuwa M23 wameuteka mji wa Masisi. Hasara gani zitarajiwe? Mustakabali gani wa maeneo hayo? Mustakabali gani wa mkoa? Mustakabali gani wa nchi mzima? Mtazamaji pia msikilizaji, hayo tutaweza kukuletea mnamo masaa machache zijazo. Lakini leo kabisa tuzungumzie kwanza maeneo ya Lubero, nafasi ambako mashirika ya kiraia toka Beni yameweza kukusanya mchango mbalimbali na kutoa misaada ambayo walikwenda nayo hadi kwenye maeneo ya mapambano kusini mwa wilaya ya Lubero, nafasi ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaoshirikiana na vijana wazalendo wanapambana na M23 RDF, jeshi la Rwanda. Kwa nini basi katika maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini, sehemu zake za kaskazini kuu, Beni, Lubero, wanajihimiza na kuweza kuhimizana ili kubeba msaada wa vyakula na vinginevyo kwenye uwanja wa mapambano? Hata inapelekea jeshi la Kongo pamoja na wazalendo kuweza kusimama kidete na kuweza kuzuia adui asiendelee kusonga mbele. Mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako Kuna Nini News, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hivi wewe ambao bado hujasubscribe, naomba usubscribe, yani ujabone, uweze kulike, uweze kucomment na uweze kushare. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, kuhusu msaada ambao ulitolewa na mashirika ya kiraia kutoka Beni hadi kwenda huko kwenye uwanja wa mapambano Lubero, tutaweza kuungana na Bibi Helene Makule ambaye ni mratibu wa ligi ya wanawake wa mkoa wa Kivu Kaskazini, na ambao huko ndio waliweza kupokea wenzao kutoka Beni na kuweza kuwasindikiza hadi kwenye uwanja wa mapambano huko sehemu za kusini mwa wilaya ya Lubero. Na bila ya kupoteza muda, tulianza kwanza kumuuliza Bibi Helene Makule, ni kweli msaada huo umefikishwa? Msaada huo umewasilishwa? Msaada huo uliotolewa na mashirika ya kiraia kutoka Beni wameupokea?
Mwenyewe uliona msaada huo, ndani mlikuwa nini na nini ambacho kililetwa kwa kusaidia wapiganaji wa jeshi la taifa wanaopatikana kwenye uwanja wa mapambano pamoja na hao wazalendo?
Karibu kwa mahojiano yetu.
Leo tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2025, shirika la rahia la mtaa wa Beni lilijitolea kabisa kuja leta msaada yao kwa jeshi letu na wazalendo ambao wanapigania nchi ya Kongo. Hii msaada mulikuwa mchele, maji, biskuit, nguo na dawa. Kabisa ilikuwa vitu mingi sana, ilikuwa chakula mingi sana ambayo ilifika hapa mtaani Lubero. Hii msaada ambayo mashirika ya rahia ya mtaa wa Beni wameleta kwa ajili ya kusaidia jeshi la taifa pamoja na wazalendo wanaokuwa kwa uwanja wa mapambano ilifika kabisa na tuliiona, tuliwashindikiza mahali ambapo walipeleka ile msaada kabisa. Tuliona, communauté yote iliona na tulikuwa washuhuda wa hii jambo.
Je, kuhusu hali hiyo ambayo wakahaji raia wanajitolea kulisindikiza jeshi lao, pamoja na wazalendo kwa ajili ya kupambana na adui anayetajwa kuwa ni jeshi la Rwanda RDF ambao wamejigeuza kuwa wapiganaji wa M23. Je, jeshi la serikali lina haki ya kuregeza mikono au kuvunjika moyo wakati raia wako nyuma yao kwa ajili ya kusindikiza kwa vita?
Jeshi letu la taifa linatuhaidia kusukuma hawa wanaotukosesha usalama, adui ya Kongo M23, nje ya nchi yetu ya Kongo, kufatana na masemi ya kolonel ambayo anasimamia operasio ya huku kwetu. Alituahidia kabisa kwa gizi hataitika hii adui asonge mbele, iko determine na jeshi lake na wazalendo mpaka wamufikishe nje ya Kongo.
Kupitia misaada yote hiyo, unafikiria nini ambacho kinaweza kikawe chanzo au sababu inayopelekea kwa muda kama huu tunaoongea jeshi la serikali lisifaulu kudhibiti maeneo ambayo yalikuwa yameikaliwa kwa muda mrefu na RDF M23 wakati wamepata sapoti kutoka kwa wakaaji? Nini kikawe sababu kwa mtazamo wako wewe inayopelekea kufikia sasa jeshi la serikali haijadhibiti bado maeneo mengi, tukizungumzia Alimbongo, Kanyabayonga na kwingineko?
Kwa kuona yangu hakuna kitu ambacho kinapashwa zuia jeshi letu la serikali na wapiganaji wazalendo kukamata ile maeneo ambayo adui M23 alishakamata, sawa Alimbongo, Kirumba, Kanyabayonga. Hakuna sababu yenye inapashwa acha hawaikamate juu walishajitolea kusudi wapigane wafukuze adui, na tunaona kabisa kwa gizi wananchi huko tunaona kwa gizi wananchi wanaungana mkono na jeshi letu na wazalendo, tutaweza. Kwa gizi huko najitolea, wanaleta chakula, wanaleta vazi, wanaleta dawa, na tutakazana sana tena kupeleleza. Saa mtu anaona mtu mwenye anakuwa kama adui, inaomba sie comme population tuweze kuambia maservice zenye ziko na uwezo zione kama ni mtu gani na ziweze ona wanapashwa fanya nini. Kazi yenye tunabakilia nayo ya nguvu sana ni kupeleleza na kudenonse ile ambayo tutaona. Juu kweli tuko naleta chakula, tunasutenire ba FARDC wetu, na inaomba tena na murasenyema tunaingia mwayo kusudi amani iweze kukua. Juu tukakuwa na denonse kusaha ambayo inawezekana, tukakuwa na denonse mbio na jeshi letu linatumika mbio, hivi matunda tutaiona hapa haraka. Lakini tukaona kitu tunakinyamazia, adui natokea fika kwetuko na jeshi letu na hali ya fika donge, kila mutu aone kwa mbali kama tunapashwa denonse kitu chenye hatuone mzuri.
Na kwa mwisho, una ujumbe wowote kuhusu harakati zinazofanywa na wakahaji raia kwa ajili ya kusindikiza jeshi la Kongo kwenye uwanja wa mapambano?
Ujumbe wa mwisho ni kuambia wakaaji wawe makini na waendelee kuunga mkono jeshi letu la taifa pamoja na wazalendo, kwani ndiyo jeshi ambayo tuko nayo, hatuna jeshi yengine, na wanajitolea kusudi tupate amani, wanajitolea kusudi wachunge nchi yetu na mipaka, wanajitolea katika tabu ya mingi sana, na inaomba sie rahia tuendelee kuwaunga mkono mpaka tutamaliza hii vita na mpaka adui ataondoka katika nchi yetu. Na wale walioleta msaada tunasema ilikuwa shirika la raia la mtaa wa Beni, ilikuwa represente na msimamizi wa shirika hili katika mtaa wa Beni, presida wa societe civile wa ville de Beni, mulikuwa vijana wa muji wa Beni jeunesse, mulikuwa wamama, vikundi vya wamama, mulikuwa barepresenta wa makanisa, mulikuwa wa mwalimu donge makombozande zote za societe civile zilikuwa katika hii delegation ambayo ilitoka Beni kuelekeza chakula huku kwenye uwanja wa mapambano katika teritwari yetu ya Lubero. Tunawashukuru sana, kwani sawa natunga mkono sawa na saa tunaunga jeshi letu la serikali mkono na wazalendo, tunakuwa na nguvu mingi sana, kwani hatungali kwa wakati ya kusinzia. Tushafika kwa wakati ambayo kila mtu anapashwa faa nguvu awezayo kusudi vita ikomeshwe.
Basi Bibi Ellen Makule, nimekushukuru kwa muda wako ambao umeweza kubali kuandamana nasi tangu tulipoanza na kufika muda kama huu. Nakumbusha hapa kwamba wewe ni mratibu wa ligi ya wanawake mkoani Kivu ya Kaskazini. Tunakushukuru kwa kweli kwa muda wako, na ni kupitia maelezo yako haya sina cha ziada. Tunakushukuru wewe vile mtazamaji pia msikilizaji wetu ambao ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hii ni idhaa yako pendelevu ya Kiswahili ya Kuna Nini News, TV yako online inayokuletea habari mbalimbali toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda na zile habari za kimataifa. Lakini na kuahidi kwamba muda si mrefu tutakuletea habari kuhusu kuanguka kwa mji wa Masisi mikononi mwa RDF, jeshi la Rwanda na M23. Naomba usibanduke. Kwa nini Masisi imeanguka? Mitazamo gani baadhi ya watu kuhusiana na kuanguka kwa Masisi na mustakabali wa eneo hilo, mkoa mzima na nchi mzima? Wapi tupo? Wapi tunaelekea? Hivi na kuomba uendelee kuipenda channel yako hii Kuna Nini News. Hadi tutakapokutana kwa wakati mwingine, nasema karibu kwa muda ujao.